Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto wakati amekuwa akielekea kanisani kwenye ibada zake. Na siku ya leo watazamaji wangu, ikiwa ni Jumapili, siku ya kuelekea kanisani, William Samoei Ruto ameamua leo hakuna mahali ambapo anaenda. Kwani William Samoei Ruto yuko wapi siku ya leo? Mbona hajaenda kanisani maeneo mengine kama vile ambavyo imekuwa kawaida yake? Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule jijini Nairobi State House, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, leo William Samoei Ruto ameamua kufanya ibada yake kule State House ambako amewaalika Wakorino ama Wakristo wa dini ya Wakorino kutoka kule Mlima Kenya. Hii ni baada ya vile ambavyo tulishuhudia hapo jana mashambulizi ambayo yalifanyiwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa William Samoei Ruto ameamua sasa mahali ambapo anaweza kufanya ibada zake na amani bila wahubiri kusema kinyume na yeye ni pale tu State House, watazamaji wangu, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia masaibu ambayo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nayo kanisani. Unaona ya kwamba anakuwa heckled, anaimbiwa one term, anazomewa, wahubiri wanamwambia ukweli uliopo. Kama kuna rais ambaye watazamaji wangu amekuja kukataliwa mpaka kanisani, makanisa hata hayamwaliki, ni William Samoei Ruto watazamaji wangu. Na sijui 2027 watazamaji wangu William Samoei Ruto atakimbilia wapi, kwa sababu pale 2022 William Samoei Ruto alikimbilia kanisani, akanyenyekea kanisani, akapewa uwanja wa kisiasa. Lakini sasa hivi watazamaji wangu mnaona ya kwamba haijakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuelekea kanisani, mpaka akitoa michango zake unaona ya kwamba kuna baadhi ya wahubiri ambao wanarudisha hizo pesa, kwa sababu ule uongozi ambao wanaushuhudia chini ya William Samoei Ruto ni uongozi tofauti na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Sasa hivi watazamaji wangu, hapa nchini Kenya mambo sio mazuri kabisa. Unaona kuna ili kundi la magoons ambalo limeanza kutumiwa sana sana na wanasiasa, wanavuruga mikutano za wapinzani wao. Sio mara moja na sio mara mbili watazamaji wangu, tumekuwa tukiona goons wakiwavamia viongozi wa the United Opposition kama vile Rigathi Gachagua. Hivi majuzi seneta wa Vihiga County, mmoja wa viongozi wa Linda Mwananchi, alivamiwa kule Kisumu. Pia vile vile kule maeneo ya Kakamega tuliona goons wanaenda kuvuruga hafla ya mazishi. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi hapa nchini Kenya hatujui tutakuwa wapi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kwa sababu mbinu ambayo imeanza kutumiwa sasa hivi ya kutumia vijana ili wakavuruge mikutano za wapinzani ama wale ambao hawakubaliani na serikali ya Kenya Kwanza zinazidi kushuhudiwa kila uchao, zinazidi kuleta hali ya wasiwasi, zinazidi kuleta kuhatarisha maisha ya Wakenya wale wengine, kwa sababu unaona mpaka wengine wanaumizwa. Kwa mfano sosi, watazamaji wangu, huko Kisumu County tuliona vile ambavyo alivamiwa akaumizwa mpaka akalazimika kulazwa hospitalini. Hili ni swala ambalo watazamaji wangu linastahili kukashifiwa na kukataliwa kabisa, na kanisa halijabaki nyuma watazamaji wangu, limeungana na Wakenya wengine. Kitu kimoja watazamaji wangu, kanisa sasa hivi haliwezi likaendelea kulaumiwa ya kwamba lina support serikali ambayo haitaki kuwajibika kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Kanisa pia watazamaji wangu limeungana na wananchi kupinga mambo ya goonism, kupinga mambo ya serikali kutumia maofisa wa polisi vibaya ili kuwavuruga viongozi wa upinzani wakati wanafanya mikutano yao amani. Kwa mfano hapo jana watazamaji wangu, lile tukio ambalo lilitokea kule maeneo ya Kikuyu ni tukio ambalo watazamaji wangu kabisa linaonekana lilikuwa limepangwa na serikali ili Rigathi Gachagua asipewe nafasi kabisa ya kufika kule. Sasa hawa goons watazamaji wangu watatumika mpaka lini? Kwa sababu Mlima Kenya Rigathi Gachagua hatakikani, anavurugwa. Sasa William Samoei Ruto akienda, unataka naye Rigathi Gachagua watazamaji wangu wapange goons wakamvuruge William Samoei Ruto? Haitafanyika hivyo watazamaji wangu. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kanisani, kutoka kwa wahubiri wa Mungu wakizungumzia kuhusiana na mambo ya goonism, mambo ya Goons ama vijana kupangwa ili kuwavuruga viongozi wa upinzani. Kabla ya kuweka video, mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The Catholic Church, through His Grace, the Bishop, for the continued support in mentoring our youth, in shaping the lives of our youth so that they can be able to be useful members of the society, and that as they partake their studies, they are also well grounded spiritually.
Well, I would say this is a very worrying trend to see what is happening. And as we have mentioned, these goons and other agents of destruction and violence, this is against all that we stand for, the dignity of every person, the rights of our people, even of other politicians to talk and to organize themselves, because that is what democracy is all about, giving space to every person in Kenya to talk. So why do we see all these things happening? And as you have mentioned rightly, we are now moving towards election time. So this is very worrying, and truly we want to appeal to the government to do the part which is supposed to do, to restore sanity in among our politicians and among our people, to tell you politics is not everything. Life is greater than this. So we should not really take politics as if it's a matter of life and death, going up to the extent of threatening people, beating people, beating those who are in a different political dispensation. This is not right. And this is not the Kenya we want. We have been praying for peace and appealing for peace everywhere. A peaceful nation is a nation which will develop. Leadership is not about forcing people to do that. It's about choices. Our people making, they have the weapons, the votes, which they will use to elect the leaders they want. So that is what we want. Let Kenyans vote by looking at the leaders and also what they present, and we choose without being coerced, without being forced.
Na mtazamaji, kwa kweli kanisa limekuja kuungana na Wakenya wale wengine na kukashifu vitu vibaya ambavyo vinaendelea kufanyika chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi hakuna kufichana, lazima tuambiane ukweli kwa sababu sisi wote ni Wakenya, tunataka uongozi bora na sio bora tu uongozi. Kama kuna utawala ambao umekuja kukataliwa ni uwa William Samoei Ruto, kwa sababu yale mambo ambayo aliwapromise wananchi hajaweza kuyatimiza, anafanya kinyume na hivyo. Hakuna mahali ambapo alisema kwamba atamaliza mambo ya extrajudicial killings, mambo ya abductions, lakini hayo ndio mambo ambayo yamefanyika sana kwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa wananchi hawana imani na William Samoei Ruto, na ndio unaona inakuwa ni vigumu kukubalika mpaka kanisani, sio kanisani peke yake, unaona hata kufanya mikutano zake wananchi hawana furaha, zile mbwembwe furaha vile ambavyo walikuwa wanasherehekea kukutana na William Samoei Ruto sio vile ambavyo inafanyika sasa hivi. Wananchi yani wameboeka, wako moodless kwa sababu maisha imewasukuma, gharama ya maisha imepanda, sio shuleni, sio hospitali, sio wapi. Yani watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na changamoto ili kurudisha imani yake kwa wananchi kanisani ili kukubalika kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ili swala la goonism ama vijana kutumika ili kukabiliana na viongozi wa the United Opposition. We una maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hili swala, na serikali unaona inastahili kufanya vipi ili kuzuia mambo kama haya? Kwa sababu siku hizi serikali haivai uniform na kuvamia the United Opposition direct. Hapana, unaona kuna goons ambao wanapangwa ili waende wakafanye hizo sarakazi zote na kuhakikisha kwamba the United Opposition hawafiki baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.